Viongozi wetu wa dini kwa maana ya wachungaji, nianze kwa kuwapa pole sana Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini pia niwape pole sana mama wa marehemu na familia yote kwa ujumla, hasa mume wake na watoto wake. Poleni sana sana sana, na tunawaombea Mungu awatie nguvu, mpite salama katika kipindi hiki kigumu. Waheshimiwa wabunge, pamoja na pole hizo nilizozitoa, nimshukuru sana kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa salamu zake za pole kwa bunge, kwa salamu zake za pole kwa wabunge wote, kwa salamu zake za pole kwa taifa zima la Tanzania kwa kumpoteza mbunge mwenzetu. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu zake za pole, lakini pia kwa yeye mwenyewe kutuheshimu sana na kuja kushirikiana nasi katika ibada hii ya kumuaga mbunge mwenzetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa aliouonyesha tangia jambo hili lilipotupata sisi kama bunge. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa uliotupa. Na pia waheshimiwa wabunge, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa jambo hili namna alivyolichukua kwa uzito. Yeye alikuwa na familia Dar es Salaam na ameongozana nao mpaka hapa na wamefika hapa salama. Tunawashukuru sana sana Mheshimiwa Naibu Spika na ujumbe wote uliokuwa umeongozana nao. Kipekee pia niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla, lakini wako wabunge wenzetu ambao baada ya kupata msiba huu walisafiri kutoka hapa Dodoma kwenda kuungana na mheshimiwa. Kwa hivyo pamoja na yote tutakayomkumbuka, lakini tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo alitupa fursa ya kumfahamu Irene pamoja na yote yaliyozungumzwa hapa. Wakati neno la Mungu likisomwa hapa, limesomwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ayubu 14:1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye amejaa taabu. Pamoja na taabu hizo, lakini neno la Mungu linatupa faraja katika Ufunuo 14:13 kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maana yake maisha yetu ni mafupi, na hayo maisha mafupi yamejaa taabu. Lakini pamoja na hizo taabu tunatarajiwa kufanya mambo yale ambayo yatatufanya tukakae kifuani pa Ibrahimu. Sasa pamoja na kwamba tuna taabu na tunaenda kupumzika, mimi nikiwa mazingira kama haya huwa namuomba Mungu. Sisi wote tunatarajiwa kwamba tutalala siku moja, lakini huwa namuomba Mungu nisiwe mimi ndio ninayefuata kwenye foleni baada ya yule ambaye tunakuwa tunamwaga. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo sababu nyingi ambazo sitazisema leo, lakini huwa namuomba Mungu nisiwe mimi ndio nafuata kwenye foleni. Pamoja na kwamba tunasema mwenzetu amepumzika, nisingependa kwenda haraka kwenye kupumzika. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo maisha yetu kuwa mafupi, Mungu atusaidie sana tuweze kuishi kwa namna ile ambayo inagusa maisha ya watu wengine tunaowaacha nyuma, ili siku yetu itakapofika ya kulala, basi tuwe nao watu ya kuyasema yale ambayo tumefanikiwa kuyafanya. Na amesema hapa mchungaji, mimi nimemsikiliza, kila mtu anachagua la kwake la kujifunza. Nimejifunza kwamba si maskini peke yao watakaokwenda mbinguni, ni pamoja na wale ambao ni matajiri. Na hata Irene hakuwa katika kundi la watu maskini, lakini hapa tumesikia hadithi zake njema. Nataka kuamini katika msiba huu kila mmoja wetu ajifunze kutenda wema katika hizo siku zake chache ambazo Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Katika uchache huo, Sehemu nyingine Biblia inasema miaka 70, mwenzetu hakufika 70, lakini wako watu wanazidi 70. Na hilo litufunze wakati wote kuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe.